Juhudi za kutafuta miili ya watu wanne wanaohofiwa kufariki katika mkasa wa mafuriko eneo la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta zimeingia siku ya pili hii leo, wakati ambapo mwili wa mama mjamzito umepatikana. Idadi jumla ya miili iliyopatikana sasa ni mwili baada ya mwili wa mtoto kupatikana jana. Inasemekana kuwa watu wanne waliangamia baada ya kusombwa na maji ya mafuriko eneo la Kironge kufuatia mvua kubwa ya Jumapili usiku. Miili ya mama mjamzito na mtoto wake wawili ama watoto wake wawili imekuwa ikitafutwa tangu jana kwa usaidizi wa idara mbalimbali za serikali kuu na kaunti eneo hilo la Mwatate. Maji ya mafuriko yalisomba vijiji kadhaa yakitokea vilimani na sehemu za nyanda za juu za Mwatate, huku wakazi wakikadiria hasara kubwa kutokana na mali ya thamani kubwa kuharibiwa.
Baada ya mvua kunyesha ni mafuriko yalipita, mili nyumba zikabebwa, mili zikaingizwa kwa maji.
Ni mama alibebwa na maji kwa nyumba yake akiwa na watoto wake watatu, wote wakazamishwa kwa maji na wakaaga dunia kutokea juzi. Hiyo juzi usiku tukapata mtoto wa miaka 5, na kufikia leo tumepata mama masaa ya saa 8 mchana, na mama ashapelekwa mochari.